Kwenye hiyo video clip ambayo nimekuwekea hapo nyuma umeweza kuona ni moja kati ya mabasi ambayo yamekuwa yakipatikana kutokea kule Uingereza, nikimaanisha katika jiji la Manchester ndiko ambako tukio hilo limeweza kutokea. Unaona kabisa hapo kwa kuna daraja and then ile gari ilikuwa, unajua tuna kwenye maendeleo ya kiteknolojia zaidi kumeweza kusababisha kuwa na mabasi ambayo yamekuwa yamekaa kama yana gorofa fulani hivi. So basi hilo limeonekana kabisa lilikuwa na gorofa and then likaweza kupita sehemu ambapo daraja hilo lilikuwepo. So urefu wa lile gari ikaweza kusababisha kuweza kupata ajali na kuweza kutoka lile paa la juu, tunaweza tukasema kitu ambacho kimekuwa kimeziba pembeni mle likaweza kubanduka kutokana na the way ambavyo lile daraja lilikuwa fupi kwa upande ule. Sasa takriban watu 15 wameweza kujeruhiwa huku mmoja wao akiwa katika hali mbaya mara baada ya basi la gorofa walilokuwa wamelipanda kuweza kugonga daraja na paa lake kuweza kung'olewa katika jiji la Manchester nchini Uingereza kama nilivyokuambia. Sasa polisi wa Manchester wamesema kwamba ajali hiyo imetokea siku ya Jumatatu majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Uingereza, huku idara ya huduma za wagonjwa wa dharura imeeleza kuwa majeruhi ni 15 waliweza kudhibitiwa eneo hilo la tukio, lakini kisha kuweza kupelekwa hospitalini ambapo watu watatu waliweza kupata majeraha makubwa huku mmoja wao akiwa katika hali mbaya sana. Sasa shirika la usafirishaji wa umma yani TfGM jijini Manchester limesema kuwa basi hilo lilikuwa na abiria 100 wakati wa ajali hiyo imetokea, ambapo mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo amesema hii ni mara yake ya tatu au ya nne kuona basi likipata ajali kama hiyo katika daraja hilo. So sio kwamba ni ajali ambayo imeweza kutokea kwa mara ya kwanza, ni ajali ambayo imekwisha kutokea mara tatu. Imagine kuna mtu amesema ameweza kuona ni zaidi ya mara tatu hadi mara nne kushuhudia hilo daraja likiweza kufanya vitu hivyo. So kitu ambacho kinaweza kutakiwa hapa ni kitu gani? So serikali ni kuweza kufanya jitihada ya kuweza kuchimba pale kidogo and then barabara ishuke chini kidogo, kwa sababu barabara ikishakuwa juu and then daraja linakuwa katikati yake linaweza kusababisha ajali kama hizi. Watu wengi huenda kujiuliza kwamba kwani jamaa alikuwa haoni au alikuwa vipi? And hapo mtu umeshazoea kupita kwenye barabara hizi, kuna baadhi ya barabara nyingi pia ambazo zimekuwa zimepita juu, lakini pia kuna reli ambazo pia zimepita juu. So huenda labda dereva wakati anapita katika hiyo njia hakuwahi kupita hiyo njia before, so alikuwa hajui kama ile daraja litakuwa lina ufupi kiasi hicho. So hata unavyoliona hivi unahisi kabisa kama magari yanaendelea kupita, basi hata mimi naweza nikapita, na ndio maana ikampa ujasiri zaidi dereva kuweza kupita pale na kuweza kusababisha ajali ambayo imekwisha kutokea. Takriban watu 15 wameweza kujeruhiwa na mmoja wao ukionekana kabisa akiwa mahututi kabisa. Endapo kitatokea kifo chochote kuhusiana na ajali hii, Sawasawa Digital tutakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupatia updates ya kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Endelea kutufuatilia.